Lemon, kijana mtaa. I run an organization inajiita Nishike Mkono. Nishike Mkono, basically we work around with the community, na in terms of tuseme what I know is like mtaani hapa tuna lack kitu moja. We always know that lazima ushikwe mkono ndo ufikishwe mahali of any other opportunity, lazima mtu akuje akushike mkono ndio akuweze kukufikisha mahali. So organization yetu basically kitu inafanya more of networking and more of partnership na watu tofauti tofauti. So kuna some of the other projects tume come up nayo ya nini ya hii ya smoky trolleys, which will identify some youths hapa mtaani na tukawapea, na through our CBO we were able to approach Tenakata, tukapea proposal about the business, na tulitarget sana youth cause youth wengi ndo wanakuwa affected sana na hiyo story ya unemployment, na si ati hatu work na other guys ama the other nini of the community, the genders, so tuna work na mtu yoyote, but basically tulisema tunataka kutarget youth kwa sana sana cause unemployment kwa youth ndo iko high.
My name is John. I'm the operations lead at Tenakata. And today we were beginning a project that we've been working on for around a few months now. We've partnered with an organization called Nishike Mkono. We are basically trying to help the youth and active people to start their own businesses and be their own bosses. So we were calling this training the BYOB training, Be Your Own Boss. And today we started with the program with giving them trolleys for doing smokies, sausages, boiled eggs, the things that they want to do, bhajia, if they want to sell that. So we think that this is a project that will help them start, become entrepreneurs and begin the entrepreneurial journey so that they can be able to uplift their livelihoods.
Kwa majina yangu naitwa Patrick Gitao. Ningependa kuchukua hii nafasi kushukuru sana programu ya Nishike Mkono kwa kutuunganisha na Tenakata, na we are one of the first beneficiary wa hii program. Na nilikuwa na challenge ya trolley, so venye Tenakata wameingia ndani wamenisaidia kusolve one of my problems, of which nashukuru sana.